Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa hivi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Punde tu utakapobonyeza neno subscribe, ibonyeza na yenyewe hiyo kengele, ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo dele. E bwana, tuko na Mwijaku ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na ndoa ya mwanadada Esma ambaye ni dada yake Diamond Platnumz. Yeye ni mshauri wa mahusiano, ndio maana swala kama hili ameamua kuligusia.
Kweli.
Ya hawezi hata mimi nilikuwa najiuliza, ina maana hii ndoa ipite hivi hivi yani pasipo Mwijaku kuzungumza neno lolote yani ndoa kabisa, wakati yeye ni mshauri wa mahusiano, hasa ushauri wake utakuwa wapi sasa?
Neno lolote.
Unajua zile. So nilikuwa najiuliza sana na ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kwamba Mwijaku bwana hawezi bwana ndoa ikapita hivi hivi kizembe bila yeye kuzungumza chochote. So ameweza kufanya interview na amezungumza bwana kadha mambo baadhi kadha wa kadha ambayo baadhi tumekwisha kukuletea, lakini hili ni jipya kabisa na inabidi utege masikio kwa sababu ni kahistoria kidogo. Tunafahamu siku tatu zilizopita Esma Platnumz Inaelekea wiki eh?
Wiki ya sasa.
Ya, inaelekea wiki.
Wiki maana juzi alisherehekea.
Yani, naongelea siku tatu kwamba ndipo aliposherehekea ile saba yake.
Ya, kweli.
Unaona, lakini mauzauza kamili alianza wiki iliyopita kabisa.
Iliyopita.
Unaona? So kuna bwana ambaye alijitokeza anaitwa Msizwa. Yeye akamtongoza Esma kama kawaida ya mwanaume, unamvaa mwanamke unamtongoza, mwisho wa siku anajaa.
Kweli.
Akijaa yule mwanamke bwana Esma, inavyosemekana ni kwamba akasema yeye hataki maswala ya kuchezewa tena, na hata Juma Lokole aliweza kuthibitisha hilo kwamba Esma bwana sasa hivi hataki tena maswala ya kuchezewa kwa sababu alishachezewa sana na wakina Petimani, so anahitaji mwanaume wa kumuoa. So Msizwa baada ya kuja au Okonko akaweza kumwambia Esma Platnumz kwamba mimi na wake wawili, lakini nitakuoa wewe uwe mke wa tatu kwa sababu sisi wote si Waislamu.
Kweli. Yeah.
Alafu kizingatia mwanamke wa tatu ni sunna. So hamna tatizo lolote.
Hamna tatizo lolote.
Mtoto akajaa, akaelewa.
Mwenyewe akaelewa mstari.
Unaona? So Okonko akawa amemtongoza leo, kesho akaja kumvisha pete, kesho kutwa ndoa. Mambo yakawa yameiva namna hiyo. So ilikuwa ni haraka haraka sana. Ndio maana nikasema kwamba nilitegemea kabisa Mwijaku lazima atadondosha caption kwamba vipi kuhusiana na hii ndoa yeye nionaonaje?
Yeah, ilienda kwa speed. Imeenda faster mno, yani leo kesho.
Mbona imeenda faster sana alafu hatuelewelewi hivi. Lakini vile vile tunafahamu kwamba Esma alikuwa na mzazi mwenza ambaye ni Petimani wa Kuache.
Kweli.
Sasa tulikuwa tunataka pia kujua hali ya Petimani. Yote leo tutaenda kuyafahamu, unaona eh? So kwanza anasema tuanze kwanza na hali ya Petimani kutokana na maneno ya Mwijaku.
Yeah.
Anasema Petimani alikuwa katika hali mbaya, lia sana.
Sana. Unajua bana, kuna siku moja alikuwa kwenye kipindi cha Cookies Wema. Wema alimuuliza swali ya Petman, akaulizwa kwamba vipi wewe ulipoachana na Esma ulijisikiaje?
Petimani huyo.
Akasema of course niliumia, lakini huwa mimi na kauli moja kwamba panda kata mti panda mti. Kwa baada ya kuwa nimeachana naye nilichukua mwanamke mwingine mpaka sasa hivi ndo anasema mpaka sasa hivi ndo mwanamke ambaye nipo naye.
Okay? Kwa anatoa anapachika, anatoa anapachika.
Kwa hiyo mimi siwezi nikapanda mti.
Kwa alikata mti akapanda mti mwingine.
Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa naumia issue ya mapenzi. Kwa hiyo nikaona kwamba ni mtu fulani ambaye hakujali kwamba sasa ushaachana afu ashapotezea. Kumbe bana,
Lakini huenda pia alidanganya kwa sababu kwenye caption ambayo aliweza kuposti kwenye siku yake ya birthday, kwenye siku ya birthday ya huyo Petimani aliweza kusema kwamba yeye bwana sasa hivi kapumzika masuala ya mahusiano.
yeah.
Hata mimi nilimshangaa baada ya kuja tena kumsikia tena kwa Wema Sepetu anamwambia mimi aga na kauli moja, kata mti panda mti. Nikasema okay, labda kweli unajua mastaa wenyewe wana mambo mambo sana.
Sasa hicho kitu ndo nikawa mimi najiuliza, kumbe huenda aliongea. Unajua huwa kwenye maisha bana ya uhusiano vipo vitu viwili. Mwanamke anapokuja kuachana na mwanaume huwa anataka mwanamume yule aliyeachana naye abaki vile vile bila mwanamke mwingine.
Kweli eh?
Unaona, na mwanaume vile vile kwamba nikishaachana na yule mwanamke, hata mimi nikiwa yaani hata kama ukishapata mwanamke mwingine, unatamani yule mwanamke yule mwache abaki vile vile, apigwe dola hatari.
Abaki hivyo hivyo. Kweli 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 kweli.
Umeona? Sasa alikuwa yeye alikuwa anaongea yale maneno vita vya panzi furaha kwa kunguru.
Adui muombe njaa. Furaha kunguru nyani sijui anafanya nini nini.
Sasa nilikuwa nikafikiria kwamba huyu hapa jamaa alikuwa anaongea vile kwamba kwa sababu Esma tulikuwa tumuone kama yupo na mwanamke na mwanaume.
Kweli kweli.
Tulikuwa tumuona yupo busy tu na biashara yake, hatukumuona kabisa anajihusisha na mambo ya mwanaume. Kwa hiyo jamaa alikuwa anajipa kwamba yule nishamzalisha, hana nini, wala hana mshikaji, na kama nilikuwa na mshikaji tungekuwa tumeshamjua.
Hana lolote yule. Kweli.
Sasa ndio kwa Mungu saidia bana, akatokea Msizwa Akawa kwa spidi ya hatari sana.
Okonko. Jamani, huyu ana majina mawili kwa msije mkahisi labda mbona tuelewe.
Yeah.
Anaitwa Msizwa, yani yule mume wake Esma ambaye kwa sasa hivi yupo.
Yeah.
Ukiachana na Petitman, anaitwa Msizwa au jina lingine anaitwa Okonko.
Kweli. Umeona sasa tunaongelea kwamba jamaa akawa anajifariji kwamba mimi sipo naye, japokuwa kweli nilikuwa nilifikia point nikawa naumia, lakini baada ya kule kauli kwamba kata mti panda mti. Kwa hiyo baada ya kuwa ameondoka nikapata mwanamke mwingine, ndio mpaka sasa hivi nipo naye. Nikawa nimemnukuu kivile. Sasa kumbe alikuwa anamuombea Esma endelee kubaki vile vile. Baada ya kuwa Ya ameshapanda mti mwingine.
Japokuwa ameshapanda mti.
Baada ya Esma sasa kuonekana na mwanaume mwingine. Hapo sifa ni kwamba yule mwanaume ana pesa. Umeona? Na baadhi ya pesa zake ni pesa zinayumba yumba nini kidogo, yani hela ipo tu.
Alafu Petitman design kama pesa ilikuwa inayumba.
Namuona hadi nani Mange Kimambi alisema kwamba hivi kweli unaolewa mke wa tatu au mshikaji anakosa hadi hela, Petit amekosa hadi hela ya kupangisha chumba nini, umeona?
Yeah, of course, yeah.
Kwa yani kwa naye matusi kama yeye alikuwa alikuwa na tafute pesa, pesa ndio kila kitu.
Funzo kubwa sana. Wanaume tutafute pesa. La sivyo wanawake wazuri tutaita mashemeji tu.
Unaona? Sasa ikawa vile amepata sasa mwanaume, amepata mwanaume Esma akafunga ndoa kwa spidi ya hatari sana. Alafu na mshikaji jina inasemekana kwamba jamaa ana pesa. Kwa jamaa alikuwa anajifariji kwamba haumii, lakini Mwijaku akaja akafunguka. Mwijaku amesema kwa sababu wote wako kwenye maonyesho ya Sabasaba, alafu ni majirani, yani banda lililopo la Petit, yeye ipo pale ana mambo ya anauza mambo ya rasta si nini, alafu na Mwijaku yuko pale anauza ma TV ya za mke wake na mambo yake ya endorsement. Wako pale wamepangana. Inasemekana jamaa ameumia sana. Mwijaku mwenyewe anasema hajakaa sawa, lakini Mwijaku anakuambia mimi nimejitahidi sana kumshauri kwamba ise kama kawaida yake, hem tulia, kwa sababu ndio hayo maisha yalivyo.
Hadi Steve hajakaa sawa. Kama kawaida yake.
Mimi naamini ulikuwa unamwombea asipate mwanaume mwingine, lakini kashapata.
Kweli.
Wanamuuliza kwamba lakini yule ana mwanamke mwingine, sema mtu leza naye umeshafikia point mpaka mkaza naye mmekaa miaka kadhaa, na ulikuwa unamwona sasa hajaolewa na mtu mwingine, alikuwa tu nyumbani na yeye, labda ulikuwa unahisi labda one day atakuja kuomba msamaha atamrudiane, lakini ndio hivyo, wanahisi vile sasa kwamba labda alikuwa anahisi one day atakuja aseme bado turudiane bana,
Kweli. Na Petitman maana yake sasa hivi kurudiana na Esma mpaka Esma achane na yule jamaa.
yani hadi achane, na sio kuachana tu, apewe talaka na yule mwanaume kwa miezi hapo talaka tatu
Kwa akiachana asipopewa talaka?
bado sana, yani kurudiana naye bado. Kwa kuna mpango kama hizo, labda anaweza kaomba talaka, naomba talaka tatu ili arudi nyumbani sasa official kwamba amerudi ameachana kabisa, umeshapewa talaka tatu, hamna kurudi tena kule, umeona. Lakini ukipewa moja ni ya kama vile ya onyo, mbili onyo tu zile, unaweza kurudi kwa mume wako ukaja kuchukua, lakini ukipewa tatu unaenda jumla nyumbani.
Okay.
Sasa Petit akawa kumbe anaumia bana, baada ya kile maneno mtandaoni, watu kwamba una pesa, kumbe ndo maana mtu ameolewa na tajiri, afu kumbe mwanamke unampenda, vitu kama vile.
Naumia sana bwana. Watu wanamzomea.
Mwijaku akasema bana, mimi nikushauri ndugu yangu, kuwa mwanaume, mimi naamini kulikuwa kaza moyo, hii imeshatokea, kikubwa gani uhai, umeona?
Kaza moyo.
Kwa hiyo umeshapenda una mwanamke mwingine, na yule mwanamke umezaa naye ataendelea kubaki kama mzazi mwenzako, lakini yule asivyo ndio hivyo, kashaondoka, kasha move on na maisha mengine, basi tufanye mambo mengine, achana na mambo, usisikilize maneno ya watu mtandaoni, sawa yanaumiza, wewe usiwasikilize watu, fanya mambo yako mengine kabisa.
Alafu pia somesha panda mti. Sawa kabisa.
Unaona? Kwa alikuwa anaumia sana.
Sawa kabisa. Shauri mzuri sana huo.
Alikuwa anaumia sana, alikuwa anaumia kwamba sasa napitia wakati mgumu sana mimi, unajua mke wangu kaniacha hivi vitu kama vile. Kwa napitia wakati mgumu sana, naomba kama ndugu yangu wewe mtaalamu wa mapenzi nishauri bana, nifanyeje? Mwijaku akasema yani ndio umekuja kwenye sekta nyeti kwangu, yani hizi ndio sekta zangu. Yaani eneo mengine yote yaache, mimi ndo mtaalamu wa mapenzi Tanzania nzima.
Haya ndo mambo yangu sasa haya.
Kwa kabidi aanze kumshauri bana, cha msingi wewe tulia, kaza moyo, yule mwanaume tu umchukue tu kawaida, yani acha maisha yaendelee mengine, kwa sababu ukisema kwamba uwe na chuki na mtu usimchukie yule mzazi mwenzio, unaona, mimi najua inauma kwa sababu mpaka umefikia mmezaa mtoto, mmeishi wote miaka mara ngapi, mmeachana, mmerudiana, kwa yule ni mtu wako, unaona.
Kweli kweli.
Kwa lazima umheshimu, una maumivu lazima yawepo kama yale.
Kweli.
Kwa be strong, maisha mengine yaendelee.
Da, bwana, huo ndo ushauri ambao Mwijaku kaweza kumpatia Petitman Wakuache aliyekuwa mpenzi au mzazi mwenza wa Esma Platnumz ambaye kwa sasa hivi ana mume wake. Bwana, uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.